With the Bishop Kepha in this part as he ministers the gospel on Pendo TV, as he ministers the gospel everywhere I want to go, I want to support him with the 50 shillings, I want to support him with the 20 shillings. It will be received with the thanks and blessing shall come back to you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Everybody say, everybody say, amen.
Kila mtu aseme amen.
On five powers that controls people.
Siku ya leo nataka kuzungumzia nguvu tano ambazo zinadhibiti watu.
There are some powers that will always control people.
Kuna nguvu ambayo inaweza kuweza kudhibiti watu.
And it's important to know the kind of power which can be able to control you, the kind of power which can influence people, which is influencing people.
Ni vizuri uweze kuelewa kwamba ni aina ya nguvu ambayo inaweza kuongoza watu ama ni nguvu aina gani ambayo inaongoza watu.
Because there are people who are being controlled up by many other powers, and they don't know the kind of powers that are controlling them.
Unajua kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaongozwa na aina mingi ya nguvu na hawajui ni nguvu gani ambayo inawaongoza.
I want to share up on the five kind of powers. There are more powers, yes, but today I'm talking up of only five that can be able to control people.
Kuna nguvu tano na ni mingi sana. Ningependa kuweza kuzungumzia nguvu tano ambayo inaweza kuongoza watu.
I'd like us to read up the book of Acts chapter 8 from verse 5.
Na ningependa kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia sura ile ya sura ya 8.
The Kiswahili person can read for us very fast from 5 into, praise the Lord.
Amen.
It's a long scripture, but I want him to be read it.
Ni ile andiko ambayo inajulikana lakini ningetaka ikaweza kusomwa.
I hope it's a fast reader. If you're not fast, you give me a read.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Chapter 8 from verse 5.
Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 5, Biblia inasema ya kwamba Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiria Kristo, na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya.
Go ahead.
Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi walipopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule.
Endelea tu.
Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka.
Endelea tu.
Na mitume waliokuwa Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajashukwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ndipo wakawekwa mikononi yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuweka mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ila kila mtu nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania kuwa karama za Mungu yapatikana kwa mali.
Amen. Father, we want to thank you for the reading of your word.
Baba, tunakushukuru kwa kuweza kusoma maandiko.
We pray that this word shall sink deep into our spirits and be able to multiply.
Tunaomba ya kwamba ili neno likaweze kuzama ndani ya mioyo yetu likaweze kuongezeka.
We pray you'll be able to help us and lead us as we interpret up this word.
Tunaomba ya kwamba Roho akatusaidie tunapoweza kutafsiri ili neno.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Hallelujah.
Amen.
Now in this story, everybody understands this story.
Katika hii hadithi kila mtu anaielewa.
It's a story when the disciples or the apostles of Jesus Christ were being persecuted.
Hadithi kuhusu watume wa Mungu ama watume wa Kristo walikuwa wakidhihakiwa.
If you begin verse 1, from verse 1 in Acts chapter 8, you will find that that is the time, when Stephen had been killed, he had been persecuted, and now the church itself was being persecuted up, and everybody began running, going up various directions, but wherever they were going, they were preaching.
Ukianza kusoma kuanzia mstari wa kwanza utaona kwamba watume walikuwa wanadhihakiwa na popote walipokuwa enda walikuwa wanahubiri Injili.
Praise the Lord.
Amen.
And so one of them called Philip was also captured up, and he went to the direction of Samaria.
Na basi mmoja wapo ambaye alikuwa anaitwa Filipo basi aliweza kushikwa na akaelekea ile eneo la Samaria.
When he went up to Samaria, he found up in Samaria there was a man called Simon, and Simon was a sorcerer. He was a witch who had really threatened people in various ways.
Wakati ambapo alikuwa ameelekea kule, basi alikutana na mtu mmoja ambaye alikuwa Simoni na alikuwa mchawi na ambaye alikuwa ametisha watu wengi.
The Bible says that this Simon was a man that everybody in Samaria was giving respect, and they thought this was a god. Every time they are bowing before him because of the kind of sorcery, because of the kind of witchcraft he was conducting up in that area, everybody was bowing before him.
Biblia inasema kwamba mtu alikuwa atisho sana, ya kwamba popote alipokuwa alikuwa anatisha watu wengi kwa sababu ya uchawi wake.
The Bible says that, and Philip reached there. Philip didn't mind about up this kind of a person. These people now saw a different person because Philip knew the kind of power that was in him was more than the power that Simon was having.
Na basi wakati ambapo Filipo alielekea pale, basi aliweza kujua kwamba hizi nguvu ambazo mtu ako nazo haziwezi kushinda zile nguvu ambazo ziko ndani mwake.
So when people were bowing before this sorcerer Simon, Philip began preaching the gospel.
Na basi wakati ambapo watu walikuwa wanapiga magoti na kumwogopa huyu mchawi, basi Filipo alikuja na kuhubiri Injili.
He knew the power that was in the word.
Na kwamba kulikuwa na nguvu ambazo zilikuwa katika neno.
So he preached up Jesus wherever he went. He preached up the gospel of the Lord Jesus Christ without minding that there was another God in the area, without minding that there was another sorcerer, another person they had really respected.
Na basi alikuwa akihubiri Injili bila kujali kwamba kuna mchawi ama kuna mtu yote ambaye anaogopwa.
And as they preached the gospel, people now, they saw another big power than the power Simon was having.
Na basi wakati ambapo alikuwa anahubiri, basi watu waliweza kuona nguvu mingi ambayo ni zaidi kuliko ya Simoni, ya ule.
And so those who had followed up, who are now following up Simon the sorcerer, they turned up and they began following up Peter because of Philip, because of the word of God that he had preached.
Na basi wale ambao walikuwa wanafuata Simoni basi wakageuka na wakaanza kumfuata Filipo kwa sababu ile neno ambalo lilikuwa na nguvu ambalo alikuwa akihubiri.
Praise the Lord. And at that time, when Simon was there, when they looked back, when they looked somewhere, when they looked at his business, his business began deteriorating because people are bringing money, worshiping him and bringing money maybe to be healed or two.
Amen.
So he saw his business was deteriorating.
Na basi wakati ambapo hivyo Simoni akaanza kuona kwamba biashara yake inaanza kuteremuka kwa sababu watu walikuwa wanamletea fedha.
So he left up even his home. He came out from his house now, and he also came and surrendered up to the power of Philip.
Na basi akatoka nje na akaweza kujisalimisha katika nguvu zake Filipo.
Aha. And the Bible says he began following Philip also as one of the disciples. He left his witchcraft power. He left up his sorcery and began following Philip wherever Philip was.
Na basi Biblia inasema kwamba Filipo basi Simoni akaanza kuacha nguvu zake na akaanza kumfuata Filipo kuweza kuwa na nguvu zake.
And everything that was now in Samaria turned down. Everything turned up, upside down, because the man of God called Philip had touched up the land of Samaria.
Na basi kila kitu iliweza kugeuka kwa sababu mtumishi wa Mungu Filipo alikuwa amesha kuchaji katika hiyo eneo.
Hallelujah.
Amen.
And when the church in Jerusalem heard that some things are happening in Samaria, some wonders are happening in Samaria who are not Jews, the Bible says they sent up for apostles to come up in the land.
Na basi wakati wa Yerusalemu waliposikia kwamba mambo ambayo yanatendeka, basi walituma mitume wakaweze kukuja.
And the apostle, they said, no, we are not sending up anybody simple. We are sending up the really chief person in this place here. And they sent a man called Peter to come up in Samaria.
Na basi wakaamua kumtuma Petero ili akaweze kuja kule Samaria.
So Peter himself plus other people, they came up in Samaria.
Na basi Petero mwenyewe akaweza kukuja na baadhi ya watu wengine wakakuja kule Samaria.
And when Peter himself came up in Samaria, he looked up at the follower. He looked up at the people who are following up Philip. And they said up, these people, though they have heard the word of God, though the word has changed them, but maybe they are missing one more thing.
Na Wakati ambapo aliweza kuona kwamba vile watu ambao wanamfuata Filipo, basi akatambua kwamba kuna baadhi ya kitu moja ambayo hawa watu wanakosa.
So when Peter reached up, he said, yes, I know they have received the word of God. You have changed up your ways. You have moved up anywhere. But have you received the power of the Holy Ghost within you?
Na basi wakati ambapo Petero aliona kwamba ndio mmekataa njia zenyu, mmemfuata Filipo, je, mmempokea nguvu za Roho Mtakatifu?
And therefore Peter found that, yes, they had only been baptized up by the baptism of John the Baptist, but they had not received the Holy Ghost.
Na basi Petero akajua kwamba ndio wamebatizwa lakini bado hawajampokea Roho Mtakatifu.
So Peter had to call all of them, and the Bible says he laid hands upon them, and all of them were filled by the power of the Holy Spirit.
Na basi Biblia inasema kwamba akaweza kuwekelea mikono na watu wakaweza kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. And you know, all the time Simon was following.
Amen. Unajua kila wakati Simoni alikuwa anafuatilia.
Simon was wondering, which power is this that has come up in my locality?
Alikuwa anashangaa ni aina ya nguvu gani ambayo imekuja katika eneo langu.
What kind of power is this one here?
Ni aina ya nguvu aina gani ambayo imekuja?
Because the first power had turned up all people towards another direction.
Kwa sababu hiyo nguvu ilikuwa ishabadilisha watu katika mwelekeo mwingine.
Hallelujah. And now there's a power again that now another powerful person has come and has released some power upon other people.
Na sasa kuna aina ya nguvu ambayo kuna mtu ambaye amekuja ameachilia nguvu juu ya watu.
And Peter, I can see when he was making up, all people are falling down, all people began talking up in different tongues, and they were not bold with all the power, like the way my wife was got up boldness after receiving the Holy Ghost.
Na basi Petero akaona kwamba watu wanaanguka chini na kuwa na ujasiri baada ya kumpokea Roho Mtakatifu.
Then I can see Simon was following slowly from far, wondering which kind of power is this one that Peter now is releasing up in these people.
Na basi naona kwamba Simoni akaanza kuangalia akiona kwamba ni aina gani ya nguvu ambayo mtu ako nayo.
And he looked at it and he saw, oh no, this power they have, if I have money, if I have the power of money, I'll just give him and he will be able to give me the power.
Na akasema la, kama nitakuwa na fedha nitawapa hii pesa na wakaweza kunipatia hizo nguvu.
Hey. Because money huvunja mlima. They thought that money will be able to break everything.
Alifikiria kwamba pesa iko na uwezo kuvunja kila kitu.
I don't know how much money he had, but the Bible says he had to get up kibunda cha pesa hivi, na akasukumia nani? Akasukumia nani huyo? Petro. Akamwambia, chukua tafadhali, chukua na unipatie hizo nguvu ambazo umepatia watu wengine hawa. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba Petro alipoangalia akasema kwamba enda huko, angamia na pesa zako. Haleluya.
Amen.
Ambia mtu mwingine, angamia na pesa zako. Praise the Lord.
Amen.
Because the power that we receive, the power of the Holy Ghost cannot be bought with money.
Kwa sababu zile nguvu ambazo tunapokea, nguvu za Roho Mtakatifu, haziwezi kununuliwa na pesa.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. And therefore, I want to speak up on 5 powers that all of them are found up in the scriptures here, which can be able to change your life.
Amen. Na basi naenda kuzungumzia aina tano ya nguvu ambayo inanenwa katika maandiko ambayo yako na uwezo kuweza kubadilisha maisha yako.
The first power that we find up on this world is the what you call satanic power.
Na basi nguvu moja ambayo tunaiona katika ulimwengu ni nguvu za shetani.
Now, what was reigning and ruling up the land of Samaria was satanic power.
Iliyokuwa inatawala katika mji wa Samaria basi ilikuwa nguvu za shetani.
The power of magics, the power of witchcraft, the power of Obusula, the power of Hoho, the power of all kinds, the power of sicknesses, all these powers now came, was reigning up the land of Samaria.
Na basi nguvu za majini, nguvu za wachawi ndio ilikuwa inatawala katika mji wa Samaria.
And everybody was afraid of the power of witchcraft. Wherever they were, they were afraid of that power of satanic, like the way people are afraid of the power of the devil worshippers.
Na basi kila mtu alikuwa anaogopa hizo nguvu, kama vile mtu anaweza kuogopa nguvu za wale ambao wanaabudu shetani.
Some Christians, when they hear that so-and-so is a devil worshipper, they start running away from a devil worshipper. They start running away from the witchcraft. They start running away thinking that somebody is going to bewitch them. I want to say we are beyond witchcraft. We are beyond the powers of the enemy. They are the ones who run away from us.
Nataka kusema ya kwamba sisi ni zaidi ya nguvu za uchawi. Hao ndio wanafaa kutoroka kutokana nasi.
Praise the Lord. So when Philip Up that land, and he found out the power of satanic, the power of darkness was reigning up the land.
Amen.
He didn't mind about it. He went in with the power he knows that is a power beyond every power, is the power that is above all other powers. He went up in the land with the power that is above every power.
Na basi Filipo akaweza kusimama bila hofu, akijua kwamba ako na nguvu ambayo ni zaidi ya nguvu zote za giza.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you, when we began our ministry up in Munda,
Tulipoanza huduma kule Munda,
there's a place called Eshuruli.
kuna mahali ambapo kunaitwa Shiruli.
That place was a place that was power with the power of darkness.
Hapo mahali palikuwa mahali pa nguvu za giza.
But those days, I didn't mind about any powers.
Lakini wakati sikujali kuhusu aina yote ya nguvu.
I thought this many, I said that these powers here cannot continue being there. Even if when I see vehicles go in the place, they say that this place here is called Kisumu Ndogo.
Wakasema kwamba mahali panaitwa Kisumu ndogo.
I want to tell you, I took a step of faith in 1996 and I moved up in every home, and the home that had been surrounded up and people had feared, I stepped up in the home.
Nataka kuambia kwamba nilienda katika kila aina ya boma ambayo watu walikuwa wanaogopa, nikaingia katika zile boma.
And when I stepped up to one of the home, they passed me in a small house this way, which was so dark, and they told me, they dared me to go inside, and I said, I'll go there.
Nikaenda katika boma nyingine, wakanionyesha nyumba nyingine ndogo, wakaniambia inama na uweze kuingia ndani, na nikaingia ndani.
I went in a small area, and the man who was being used up in that place also came in.
Na basi mtu ambaye alikuwa na kali pale basi akakuja na kaingia ndani.
And I witnessed to him, I preached to him, and the man surrendered. From this small room now, I prayed for him from that small room.
Nikamhubiria na huyu mtu akaweza kujisalimisha, na nikaweza kumhubiria na akaweza
And he collected up all the things he was using up to cheat people. We carried them up on a basin and brought them up in the nearby market, the market of Mundaha, and burnt up all those things in the name of Jesus.
na basi tukaweza kukusanya zile vitu zote ambazo alikuwa anadanganya nazo watu, na tukazileta katika soko na tukazichoma.
When the son heard of this, he was staying in Nakuru. The son also came and he surrendered himself up in the hands of God.
Wakati ambapo mtoto wake aliweza kusikia akiwa kule Nakuru, alikuja na akaenda akajisalimisha mbele za Bwana.
Church, I want you to understand that what you have is greater than what is outside. Oh God.
Kanisa, nataka kuweza kuelewa ile kitu ambacho uko nayo ni nguvu kuliko ile nje.
The power God has invested in you in the name of Jesus Christ. The power the Lord has put in you by believing the word of God is greater than any witchcraft, than any devil, than any demon that can be raised up on this land.
Zile nguvu ambazo Mungu amewekeza ndani yako, nataka nikuambie kwamba ni nguvu ambayo ni zaidi ya nguvu zote za shetani.
Bible says that when Philip now reached up there, he heard of the stories, he began preaching the word.
Biblia inasema kwamba wakati ambapo Filipo alienda kule na akasikia hadithi ya mahali pale, akaanza kuhubiri neno.
Hallelujah!
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
The second power is the power of the word.
Hiyo nguvu ni nguvu ya neno.
Praise the Lord.
Amen.
The power of the word.
Nguvu ya neno.
Number two is the power of the word.
Nambari ya pili ni nguvu ya neno.
Hallelujah.
Amen.
This power of the word, the Bible says that when Philip reached there, he preached the word.
Biblia inasema kwamba wakati ambao Filipo aliweza kufika pale, aliweza kulihubiri neno.
Hallelujah.
Amen.
He didn't do any other games. He preached the word.
Hakukuwa na mchezo mwingine bali aliweza kulihubiri neno.
He didn't begin up extravaganza or maybe seducing people or giving them blankets or giving them gifts or giving them things in the name of loving God. He gave the word.
Hakuanza sarakasi na kudanganya watu kuambia kwamba alete blanketi, alienda kuhubiri neno.
Hallelujah. He only gave the word.
Amen.
He didn't say that all women should come here, I will make up a saloon for you. Or he didn't say, I'll give you all the blankets so that as you come, I'll be giving you blankets. He preached the word.
Hakusema kwamba wanawake wote wakuja watafunga vitambaa katika vichwa na kukopa blanketi, lakini aliweza kulihubiri neno.
Praise the Lord.
Amen.
The word is powerful.
Neno la Mungu liko na nguvu.
The Bible says in the book of Jeremiah, chapter 29, is it 29? No, 23 verse 29.
Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 23:29.
Hallelujah. The Bible says that the word of God is like fire.
Amen. Neno la Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni kama moto.
Hey. The word of God is like a hammer.
Neno la Mungu ni kama nyundo.
Hallelujah. When you put the word of God, it hammers somebody, it hits somebody, it burns somebody, and this somebody says, I surrender to Jesus.
Amen. Wakati ambapo unahubiri neno la Mungu linagonga mtu, linachoma mtu hadi mtu anasema kwamba nahitaji Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Church must understand that they have the word, and when they minister the word and when they say the word, it is fire that is coming out of their mouth.
Kanisa lazima lielewe kwamba uko na neno, ili neno liko na nguvu na moto ambao linatoka katika vinywa vyao.
Hallelujah. It's the word of God.
Amen.
The Bible says it is like a hammer. It is like a fire. When it is produced and it's the work of God, where it lands, it burns up all things that are there. Where it lands, it hits up with a lot of power like the hammer.
Biblia inasema kwamba neno lake ni kama nyundo na moto, popote endapo inachoma na inavunja kama nyundo.
Hallelujah.
Amen.
You have hammer.
Je, uko na nyundo?
You have a hammer.
Uko na nyundo?
You have a hammer.
Uko na nyundo?
You have a hammer.
Uko na nyundo?
You have fire.
Uko na moto?
You have fire.
Uko na moto?
You have fire.
Uko na moto?
Wherever you go, you don't need to fear anything because you have fire.
Popote uendapo
You breathe fire. You breathe the hammer of God that hits up everybody.
hauhitaji kuogopa kitu chochote kwa sababu uko na moto, uko na nyundo, uko na moto wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Listen to me, church.
Nisikize mimi mtu wa kanisa.
The church has lived up under fear until God does not understand why they are fearing.
Kanisa wamekaa katika hofu hadi Mungu anashangaa kwa nini wanaogopa.
Hallelujah.
Amen.
Bible says that he that is inside you is greater than he that is outside.
Biblia inasema kwamba aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule aliye kule nje.
I want you to understand the word that you have within you is greater than all the witchcraft, than all the chandlers, than all the other people that are outside. The word that you have, the word that is inside you is greater.
Nataka uelewe kwamba neno ambalo uko nalo ni zaidi ya wale wachawi. Neno ambalo liko ndani yako ni kuu sana kuliko ule ule nje.
You don't need to fear
Hauhitaji kuogopa kwa sababu Mungu yupo pamoja nawe.
because God is with you. Hallelujah. You can understand everything that was formed here, it was just a word.
Amen. Unaweza kuelewa kwamba kila kitu ambacho iliumbwa ni neno tu.
Everything you see, it is the word.
Kila kitu ambacho unaona ni neno.
And that word is within you.
Na hilo neno liko ndani mwako.
Praise the Lord. The Bible tells us in the book of Hebrews, chapter 4, verse 12.
Amen.
I think you can read that one there.
Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania 4:12.
Hebrews chapter 4, verse 12. It tells us that the word of God is sharper than any two-edged sword.
Neno la Mungu linasema kwamba neno lake liko na makali kuliko upanga ukatao mara mbili.
Yeah, let us read the word. Let's read the word there. Let's read it. You have a weapon that nobody can touch.
Uko na silaha ambayo mtu yote ambaye hawezi kuiguza.
Hallelujah. The weapon you have is a dangerous weapon.
Amen. Ya kwamba ile silaha ambayo uko nayo ni silaha ya kuhatarisha.
Hebrews chapter 4, verse 12.
Waibrania 4:12 neno la Mungu linasema ya kwamba maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ili jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Hey, hey, hey. Linachoma. Neno la Mungu linafanya nini? Linachoma. Neno la Mungu ni kama silaha ambayo namna gani? Eh? Inayokata kuwili.
Inayokata kuwili.
Praise the Lord. The one that can divide the soul and spirit.
Amen. Inaweza kugawanyisha nafsi na roho.
Praise the Lord. It can put it asunder.
Amen.
It can divide up anything.
Inaweza kugawanyika kitu yote, kugawanyisha kitu yote ile.
Hallelujah. That means the word of God, if the powers of the enemy will be upon you, when you speak the word of God, it can separate the two.
Amen. Ya kwamba wakati ambapo nguvu za adui ziko juu yako, basi unaponena neno la Mungu linaweza kugawanyisha kuwili.
Praise the Lord. And that's how you can find Philip never went with other magics.
Amen.
He never went with some other presence. He went with the word of God.
Na ndio kwa maana Filipo hakuenda na majini ama kwenda na kitu yote ile, lakini alienda na neno la Mungu.
He understood the power that is found up in the word.
Aliweza kuelewa nguvu zinazopatikana katika neno.
The church must understand today the power They have when they have the word of God within them.
Kanisa inapaswa kuelewa neno la Mungu na nguvu za Mungu wakati ambao liko ndani mwao.
The church must hide the word of God within them. The way David said, I have hidden your word in my spirit that I cannot be able to sin against you.
Kanisa linapaswa kuweka neno ndani ya moyo wao, kama vile Daudi alisema kwamba nimelipata neno la Mwenyezi Mungu na kulificha ndani ya nafsi yangu ili nisitende dhambi.
But you see, the enemy has cheated up the church. They think that there's no power in the word.
Unajua ya kwamba shetani ameweza kudanganya watu na kujua kwamba kuna nguvu iliyo katika neno la Mungu.
But I want to understand you to understand that this same power that of the word of God that Philip came, it is the one that changed Simon.
Lakini nataka nikuambia kwamba zile nguvu ambazo ziko katika neno la Mwenyezi Mungu ambazo Filipo aliweza kuja nazo ndiyo aliweza kubadilisha Simoni.
The word he ministered in that area, it is the one that changed up the sorcerer. It is the one that can change the devil worshiper, that can change every wickedness that is around you. All powers of darkness around you can be changed by the word.
Neno ambalo aliweza kulihubiri mahali pale likabadilisha mahali pale, ndile neno ambalo linaweza kubadilisha uchawi na nguvu zote ambazo ziko juu ya maisha yako.
Hallelujah!
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Tell somebody the word.
Ambia mtu neno.
Tell somebody fire.
Ambia mtu moto.
Tell somebody a hammer.
Ambia mtu nyundo.
Praise the Lord.
Amen.
That is what you have. You are well equipped up with the power of a hammer, with the power of fire, with the power.
Uko na silaha ya nguvu sana.
Praise the Lord.
Amen.
You are saying, I will not run away from any witchcraft.
Unasema kwamba hautatoroka kutokana na mchawi yote yule.
I'll face the witchcraft and the witches with the word.
Nitaweza kukabiliana nao na neno la Mungu.
I will not run away again.
Usikimbie tena na kuogopa.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Number two, the power of the name. Name of Jesus.
Nambari tatu ni kwamba nguvu zilizomo katika jina la Yesu.
The power of the name of Jesus.
Kuna nguvu katika jina la Yesu.
Bible says here that Philip was able to pray for them in the name of Jesus.
Biblia inasema hapa ya kwamba Filipo alikuwa na uwezo kuweza kuombea katika jina la Yesu.
Church, I want you to understand that at the name of Jesus, everything shall bow before him.
Kanisa, nataka mkaweze kuelewa kwamba katika jina la Yesu Kristo kila goti litapiga.
That at the name of Jesus, things above, things on the earth, things under the earth, all of them shall bow before the name of Jesus.
Ya kwamba katika jina la Yesu Kristo vitu vilivyo kule duniani na hapa chini duniani vitaweza kufungwa kwa hilo jina.
Hallelujah. Praise the Lord. And therefore I want you to understand, you have the name of Jesus.
Amen.
When you mention it up anywhere else, everything has to bow and remain standing.
Na basi nataka kuelewa kwamba wakati ambao uko na nini jina la Yesu, kila kitu lazima liweze kutii na kusimama.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. The name of Jesus is a strong tower that the righteous run into it and they are safe.
Amen. Ya kwamba jina la Yesu Kristo ni ngome imara, wenye haki wanakimbilia na wanakuwa salama.
Hallelujah. Are you a righteous person here?
Amen.
Don't run to witchcraft. Don't run to bosses. Don't run to anybody. Run to the name of Jesus that is stronger than anything else.
Je, wewe ni mwenye haki? Basi usikimbie, kimbilia jina la Yesu ambaye ni ngome imara na kimbilio.
Are you one of the people who is suffering under witchcraft, who is suffering in the power of darkness, who is suffering in the other powers? I want to call upon you. Come to Jesus. He will be able to give you power.
Nataka ukaweze kulitia jina la Yesu Kristo na uje kwa Yesu Kristo, na ataweza kukupa nguvu ya kuweza kushinda.
The name of the Lord is a strong tower.
La strong tower.
The righteous run.
And they are safe.
Hallelujah. The name of the Lord is a strong tower.
Amen. Jina la Bwana ni ngome imara.
And that's the name now when after Philip had prayed for them in the name of Jesus Christ, no power of witchcraft worked upon them. The powers of Simon, they stopped. The powers of witchcraft, they stopped. They could not penetrate through this name. They were to bow before the name of Jesus Christ.
Na basi ni hilo ndio jina ambalo Filipo aliweza kulihubiri na nguvu za giza ikakoma.
And when Simon saw the powers he's having, they are also bowing before the name of Jesus. He said, who am I? I must also bow before the name of Jesus.
Na basi wakati ambapo aliweza kuona kwamba wanatii na kupiga magoti katika ile jina la Yesu, alisema kwamba yeye ni nani, lazima akaweze kutii na Kupiga magoti kwa hilo jina.
You could be living somewhere else under the power of sicknesses, under the power of curses, under the power of poverty, under the power of suffering. I call upon you, the only name you can run to, who will be able to give you rest in your life, is the name of Jesus.
Uende kama uko na magonjwa, uko na maumivu, yale ambayo unaenda kukimbilia ni jina la Yesu Kristo.
Because I understand all people who are running up to Simon, there were people who had various problems, and they wanted Simon to be able to cure them or to touch them or to give them a solution. But Simon could not be able to give them a solution. But the name of Jesus was giving solution.
Kwa sababu naelewa kwamba watu wote ambao walikuwa wanamkimbilia Simoni walikuwa wanaenda kuwa na shida mbalimbali wakitaka waweze kutatulia changamoto zao, lakini hakuweza. Lakini wakati ambao aliweza kutembelea jina la Yesu Kristo, masuala yao yaliweza kusulubishwa shida zao.
I want to tell somebody who is under the name of the power, who is really struggling under the power of darkness. Your children have problems. You find that they can't learn well. They can't be able, they're confused. I want to tell you the right power is vested up in the name of Jesus.
Nataka nikwambie kwamba kuna nguvu ambazo zimewekwa katika jina la Yesu.
Hallelujah. You could be in your life, you are having a problem in your marriage, you are having a problem at your place of work, you are having a problem in your ministry, you are having a problem anywhere.
Amen.
The power of darkness is ever putting you. When you stand, they put you down. When you stand, they put you down. Today I want to tell you, it is not you going to go down. It is them that are going to go down. Because under the name of Jesus, every knee shall bow before the name of Jesus.
Kwa sababu kwa jina la Yesu Kristo,
I want to stand with the Bishop Kepha in this part as he ministers the gospel on Pendo TV, as he ministers the gospel everywhere I want to go. I want to support him with the 50 shillings. I want to support him with the 20 shillings. It will be received with the thanks and blessing shall come back to you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Everybody say, everybody say, Amen.
Kila mtu aseme amen.